Wakazi wa eneo la Pokot Magharibi wameanza upanzi wa mimea ya kupata mapato bora baada ya hamasisho kutoka kwa serikali ya kaunti pamoja na shirika la chakula na vilevile la kilimo. Kwa miaka mingi sasa, jamii ya Pokot inajulikana kwa ufugaji wa kuhamahama.
Wakaaji hawa wa eneo hili la Masol ni wafugaji wa kuhamahama, lakini hata hivyo wameamua kuchangamkia kilimo cha papai kwa njia moja ya kujipatia mapato zaidi.
Mzungu alikuja kule Ortu kwa shamba akaniambia kwamba kuna papai yenye inazaa kama bado ndogo sana na inazaa papai kubwa. Sasa akaniambia nikate zile kubwa, zile za kienyeji. Nikikata papai moja atanipatia mbili, na hizo itazaa kubwa sana na inazaa kama bado ndogo.
Mmea wa kisasa wa papai kutoka nchi ya Cuba tayari umepandwa katika eneo hili kama mbinu mojawapo ya serikali kuimarisha hali ya juu ya mazao ya matunda na mboga.
Tunapenda kuuza papai ya kutoka Juba na iko na market na iko na bei ya juu, watu wanapenda kununua sana. Na tunapenda kufanya hii biashara juu inatusaidia sana kusomeshea sisi watoto na tunaendelea na hii biashara.
Kulingana na maafisa wa shirika la chakula na kilimo, hali nzuri ya mazingira katika eneo hili ni bora kwa kilimo cha papai.
Ile wizi wa mifugo imepungua kwa sababu vijana wengi pia wamepata elimu kuhusu ukuzaji wa mimea. Na hapo awali walikuwa wanafuga wanyama na msimu fulani kwa sababu njaa ni mingi wanaenda kuiba.
There are these pastoralists that they are shifting slowly to agriculture. That is a very good achievement. We are bringing to them the opportunity to grow not only crops that have added value, but also crops like fruits and vegetables that can really change their life.
Mmea wa papai unahitaji kiasi kikubwa cha maji kwa mazao bora. Kutokana na msaada kutoka shirika la Italia, wakulima wa hapa tayari wamepokea tanki za maji pamoja na mtambo wa kunyunyuzia mashamba maji kuimarisha kilimo hiki. Victor Moturi, Safu ya Biashara.